Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote naishukuru serikali kwa majibu mazuri na juhudi zote ambazo zimeshafanyika na zinaendelea kufanyika. Maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina taasisi zake ambazo zinashughulikia matatizo yao ikiwemo Mirembe hapa Dodoma na Lushoto na kituo kilicho Lushoto. Lakini taasisi hizo zina mapungufu katika rasilimali watu. Je, serikali imejipanga vipi sasa kuwezesha taasisi hizo ili wanapozidiwa na wagonjwa hao waweze kupatiwa matibabu hayo kwa haraka? Swali la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, madawa ya kulevya yana uraibu na pia yanaleta msongo wa mawazo ambayo yanapelekea vijana hao au wote waliotumia kuwa katika hali ngumu sana ya kimaisha hata pale wanapotoka nje ya vituo ambavyo walikwenda kwa rehab. Sasa serikali ina mpango gani kuwezesha chuo chetu cha ustawi wa jamii Tanzania ili waweze kupata wataalam ambao watakuwa wanapita au wanasambazwa katika mikoa yote kwenda kuwashughulikia vijana hao ambao wameshapata shida hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa niungane na Watanzania wote, lakini vile vile niungane na wabunge wote na hasa kamati ya UKIMWI na mapambano dhidi ya dawa za kulevya kuwashukuru wadau wote ambao wameshirikiana na serikali katika kuhakikisha vita dhidi ya dawa za kulevya nchini inafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini nichukue hatua nyingine kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa nia yake ya dhati na dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaondokana na tatizo la dawa za kulevya nchini. Mapambano haya ambayo yameongozwa na mamlaka yamesaidia kwa sasa, kwa mujibu wa takwimu na tafiti tulizozifanya, mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini tumeweza kufanikiwa kudhibiti uingiaji wa dawa za kulevya nchini kwa 95%. Baada ya kufikia hatua hiyo, sasa tunakabiliana na hayo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyazungumza. La kwanza, tunakabiliana na swala zima la harm reduction, kuhakikisha tunawarejesha katika hali nzuri waraibu wote ambao walikumbwa na matatizo hayo. Yepi ambayo ni mpango wetu, Mheshimiwa Naibu Spika? Jambo la kwanza ambalo tumelifanya Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mamlaka ni kufungua kituo kikubwa cha tiba hapa Dodoma katika eneo la Itega, ili waraibu wote ambao wataonekana wanahitaji matunzo ya ziada kupitia nchi nzima waweze kufanikiwa hapo. Lakini kupitia madirisha ya hospitali zetu za rufaa katika maeneo mbalimbali kwenye mikoa, madirisha ambayo yanahudumia wagonjwa wa matatizo ya akili yatatumika pia kutoa tiba ya methadoni ili kuwahudumia waraibu wote ambao watapatikana kwenye mikoa mbalimbali. Lakini la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumegundua waraibu wakitoka kwenye uraibu wanatakiwa wapatiwe shughuli mbalimbali za kufanya ili wasahau shughuli ile ya utumiaji wa dawa za kulevya, lakini waende katika shughuli ambazo zitawaongezea kipato. Ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu tunayo programu ya kukuza ujuzi. Kwenye programu ya kukuza ujuzi sasa tunataka kuwachukua na waraibu wote waliotengamaa, tuwafundishe ujuzi waweze kujiajiri, waondokane na matumizi ya dawa za kulevya, wawe raia wema, wachangie uchumi na maendeleo ya taifa lao na maendeleo yao wao wenyewe. Kwa hiyo nalishukuru sana Bunge na Watanzania wote kwa kazi nzuri ya kupambana na dawa za kulevya nchini.